Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua hivi sasa ameweza kujipata pabaya, kwani sote tunafahamu kwamba aliweza kupoteza nafasi bora ya kuwa kiongozi ambaye angeweza kumrithi Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya, huku Maina Njenga pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakijizolea nafasi njema kuwa na ukaribu mwema na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuibuka kuwa viongozi waliokuwa na wafuasi wengi katika eneo la Mlima Kenya, nyumbani mwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Mtazamaji, hivi sasa baadhi ya viongozi wakuu walioko katika serikali ya Kenya Kwanza wameweza kumkosoa vikali Mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa kupoteza eneo kubwa la kura jinsi ambavyo inavyoaminiwa nchini Kenya. Hivyo basi naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kutishiwa kuondolewa katika wadhifa aliokuwa nao wa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, baadhi ya viongozi wakuu wa chama cha United Democratic Alliance kinachoweza kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua wameweza kuanza nafasi na miradi ya kumng'oa mamlakani Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua badala ya kupoteza eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo huenda likaweza kuathiri uongozi wa serikali Kenya Kwanza katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Hivi sasa ikiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua eneo la nyumbani hana idadi kubwa ya wafuasi kama ilivyokuwa hapo mbeleni, huku wafuasi wengi wakisalia muungano wa Azimio la Umoja kutokana na uwepo wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Maina Njenga. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Ni kipi ambacho naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ataweza kukifanya kwa kurejesha uwepo wake aliokuwa nao katika eneo la Mlima Kenya hapo mbeleni?